Sasa hivi tunaongelea mada inayosema ujenzi wa mitaro katika makazi ya watu.
Ujenzi wa mitaro katika makazi ya watu. Tunaangalia jinsi mipango yetu ya sewage system ilivyopangwa. Mitaro yetu imepangwa vipi? Mitaa yetu na mitaro, maji mvua ikinyesha maji yanaenda wapi?
Mitaro ni sehemu ya ardhi iliyochimbwa kwa ajili ya kupitishia maji taka.
Yaani mitaro ni sehemu ambayo inahifadhiwa yani uchafu ambayo inatakiwa yani ipite,
Kwa hiyo mitaro ni sehemu ya kuhifadhia uchafu, si ndio?
yani ipite sehemu.
Na mitaro sio kazi yake kuwekea taka. Mitaro ni kwa ajili ya kupitishia maji, na wengi wa Tanzania tuna misuse hii mitaro kwa kuweka matakataka. At the end of the day kwamba mvua inaponyesha ile mitaro inaziba. Sasa mitaro kazi yake sio kuweka matakataka, ni kupitishia maji.
Tunaposema kama mitaro inayojengwa katika makazi ya watu, unaweza kukuta kama nani mitaro yani hiyo mitaro imejengwa mingi sana katika nani mtaa fulani.
Kwa kweli hakuna mitaro. Maji mvua inaponyesha maji yanakaa sehemu ambazo yanajaa sehemu moja. Kwa hiyo wananchi tunashindwa kupita, sana sana unaweza ukavua viatu.
Mitaro kwa kweli ni mizuri, inapitisha maji kama kawaida, hamna tatizo.
Kwa sababu mimi nakaa unplanned area, ambayo area ambayo haiko planned, ni kwamba mitaro hakuna.
Mitaro, naona mitaro kama serikali ndio ilitakiwa ionyeshe mfano wa kutuwekea mitaro. Sisi wananchi wenyewe kwanza utakuta tunajichangisha kutengeneza hata mabarabara ya mitaani. Kwa upande wetu serikali imetusahau.
Na hata barabara iliyotengenezwa juzi hii haina mitaro hata kwa pembeni, yote tu imenyooka.
Hali ya mitaro kwa kweli, ukiangalia Dar es Salaam na mikoani mingine kwa ujumla si nzuri, kwa sababu unakuta mitaro imejengwa, yani sio katika hizi main road, unakuta katika labda makazi ya watu, labda kuna vijimtaro vidogo vinapitisha maji, na maji hayo sio masafi, ni machafu. Sasa yale maji, yani ile mitaro inakopo haijajengwa katika, yani haijajengwa vizuri kiasi kwamba yale maji yanaweza yakajaa katika mtaro na hata yakafanya nini, kwa sababu yanapoenda saa nyingine unakuta kule yanapoelekea kumejaa na penyewe, kwa maana kwamba inapelekea ile hali yale maji yakaanza kuja katika maeneo ya watu wanapoishi.
Hata sehemu ambazo tunazijua za mijini ambayo mitaro labda ishachimbwa toka enzi hizo kama Kariakoo au Posta, bado lakini mvua ikinyesha siku moja tunaona maji yanavyotuama, hata foleni za magari zinakuwa nyingi. Huko kwetu ambako tunakaa kwa kweli sehemu ramani yake haijachorwa vizuri. Hata ukitaka kuchimba mtaro utashindwa uelekeze wapi. Sehemu barabara yenyewe ya kupita ni finyu, hata ukiweka mtaro gari inaweza ikashindwa kupita. Watu wenyewe yani ukisema labda tutengeneze mitaro, wengine wanakuwa wagumu kama kutaka kuchangishana hela. Serikali yenyewe ndo kama hivyo, haijatusikiliza bado au haijaona hilo tatizo kama lipo.
Kwani jukumu la kutengeneza mitaro ni nani?
Kwa hiyo
Ni nyie wenye mitaa, nyumba kumi, ni jamii? Nani ni jukumu la kutengeneza mitaro?
mitaro ni sisi wote, kwa sababu hata sisi wenyewe huko kwa serikali za mitaa tunafanyaga vikao kama tunataka kutengeneza barabara yetu vizuri ipite, kwa kushirikiana na uongozi wa serikali za mtaa tunafanya.
Unakuta saa zingine kutengeneza mitaro tunashindwa kwa ajili tunakuwa hatuna uwezo wa kuweza kutengeneza mitaro. Ile kutengeneza barabara, kwanza barabara ya mitaa hakuna. Tumejenga kiuchoyo, kila mtu anajenga upande wake anasogeza. Kwa hiyo unakuta barabara inayotoka ni moja ambayo ndo tuna kwa sasa hivi tumechangishana, mjumba amepita, tumeshanunua kifusi, tumeshaanza ukarabati ambapo sehemu yalikuwa yanajaa maji, sasa hivi tunamshukuru Mungu imekuwa ni afadhali. Kwa kuomba ni kwamba tunaiomba serikali ipitie kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu, wapitie kwenye mitaa au wajumbe watoe taarifa ili tuweze kusaidiwa mitaro, tuweze kujengewa mitaro.
Unajua kila kitu yani tusitegemee serikali, kusema eti serikali haijatufanyia mtaro sijui nini kutu. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kuchimba mtaro na kuweka mazingira yetu yale yakawa safi. Uzuri kabisa, huyu mama ni jirani yangu,
Na ila hakujui, alikuwa hakujui.
ila hanijui. Sisi watu wa maeneo hayo kwa kweli yani sisi ni wasafi kwa ujumla.
Nawaona.
Ni wasafi kwa kweli, maeneo yetu tunajitahidi sisi wenyewe.
Lakini
Lakini sasa swala jingine linakuja, mtu anaamua tu kuchafua ile mitaro kwa sababu gani? Mtu mwingine Kwa mfano hizi nyumba hizi, kwa mfano mtu kapangisha nyumba yake pale, kuna wapangaji wanaishi. Yule mpangaji yani anaona yani kuna umuhimu gani wa kutunza mazingira. Kwa hiyo yani mtu yani yeye mwenyewe anaamua yani kile chumba chake pale mlangoni, akishasafisha tu pale chumbani kwake, basi ule uchafu anatoka anatupa kwenye mtaro. Yani kwa ujumla swala la mitaro yani ni sisi wenyewe.
Mimi unakuta natembea sehemu zingine nazotembelea, nakuta labda wanakaa aidha wakubwa wakubwa, unakuta kumetengenezwa mitaro iko free na mabarabara yako mazuri.
Watanzania ni watu wanaojali order. Unajua kuna nchi zingine kila Rwanda imejengeka, mtaro umepita, nyumba imetoka. Ukitoka nje ya nyumbani kwako Jumamosi watu wanafagia mtaro, unaona mtaro umenyo.
Na umekuwa msafi, unaonekana maji yanatiririka hivi.
Lakini Watanzania tuko hivyo au maadamu ukishaingia ndani kwako na TV yako plasma, umelala, umeamka asubuhi unakula ugali, basi.
Na ukiamka unaamka na karatasi unatupia kwenye mtaro.
Yeah.
Utamaduni wetu haujatufanya sisi tuwe wasafi kiasi hicho.
Usistuke.
Kwa sababu kama mitaro ambayo hiyo kidogo ambayo tumeiweka bado tunaweka taka. Je, hiyo mikubwa si ndio tutaweka taka zaidi?
Mimi kuanzia sasa hivi sio Mtanzania.
Au
Mwanafunzi anasema mtaro ni sehemu ya kuweka taka. Ehe.
eh? Kwa hiyo bado yani hatujajua matumizi sahihi ya mtaro, ndio maana hata mwanafunzi huyo anaweza akajibu hivyo.
Ndio anachoona.
Kama mwanafunzi huyo bado hajaelekezwa vizuri namna mtaro matumizi yake na mtaro uko pale kwa ajili ya nini. Huyu akija kukua akiwa na familia yake sasa ataweka nani taka pale?
Ni tusha watu afu mada endelee. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka na mada hewani ni kuhusu mitaro na tamaduni ya usafi ya mitaro yetu. Tunaipanga vipi kwenye mitaa yetu? Mtaa unaokaa hapo una mtaro, na huo mtaro kama upo uko katika hali gani?
Unakuta kwa mfano kuna kipindi hata wakati wa mvua inaponyesha, vyoo vinafunguliwa, nyumba ambazo zimejenga maji yakishajaa kule wanafungulia, yanapita kwenye mitaro. Mitaro inakuwa unakuta saa zingine inaziba, inashindwa kuhimili uzito wa takataka na maji. Unaona? Kwa hiyo naomba sisi wenyewe kama sisi tujitahidi kuwa wasafi na kujenga mitaro.
Unajua, sababu nyingine ni kwamba hizi nyumba zimesongana sana. Kwa hiyo ina maana hata kama mtaro ukitengenezwa, watu wakijitahidi kule mtaani, maji yataenda wapi? Wakati wakiteremka hapa kuna nyumba, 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 kumekuwa na msongamano. La pili, tungeomba kama yale magari ya kubeba taka yangekuwepo. Nafikiri kama magari yangekuwa yanapita mtaani kila wakati, watu wamekusanya taka wanaweka, ikabakia tu ni maji, uchafu usingekuwa mwingi.
Wakati wa kusikia mistari ya Nash MC umefika. Hebu tumsikie alafu turudi na kuendelea na mada.
Nash.
Dala, dala, nana mokaise.
Nash MC G Daladala Show. Aha. Hasani Mtupa kwenye mdundo. Njoo uone Tanzania tunapokaa, sio siri, we mwenyewe utashangaa. Mipango miji haieleweki, ni balaa. Ramani mbovu, majumba yamechakaa, mitaro imeziba, kiufupi imeshajaa. Maji taka balaa ndani ya mitaa, ujengaji horela, kisela ndo tunakaa. Minara ya simu jirani na nyumba zetu inatia wazimu, ugonjwa vichwani mwetu. Iko wapi kazi ya mipango miji? Pia na wahusika, je, wanawajibika pale panapobidi? Iki kitendawili hamuwezi, nipeni miji. Nash MC na Daladala Show tunateka kijiji.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote.
Nash MC tumemsikia, vina tumevipata, sasa mada inaendelea.
Kila Mtanzania aone kwamba ni jukumu langu kufanya huu mtaa wangu uonekane kuwa msafi. Ni jukumu la mjumbe wa serikali za mitaa na nyumba zake 10 kushirikiana na wananchi wake watengeneze mitaro yao. Siku hizi serikali imetusaidia sana, tusikatae kuhusu swala la mitaro. Barabara kubwa zote zina mitaro mikubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuweke mitaro katika vimitaa vyetu, ielekee kule kwenye ule mtaro mkubwa uliotengenezwa, na tudhibiti zile taka ambazo zinaenda mle kwenye yale mashimo yale. Tunaweza, kwani tusiweze? Kama wewe huwezi kukaa na taka chumbani kwako, utashindwaje kuweka taka barabarani, nani barazani kwako? Tuwe na tunaweza.
Watanzania kama watakubali au tutakubali?
Wasikubali kwa nini? Tuanze mazoezi. Mbona Wakenya wanaweza, Wazambia wanaweza, wao hawakuzaliwa.
Rwanda.